Nimeota ndoto mbaya sana ya kuhusu mimi na wewe.
Jamani wanaimaya Makurumo, hivi mnaonaje hili swala la kuapishwa kwa Ndulu kuwa ni mfalme? Tunafanyaje kuhusu hili jambo la Ndulu kuwa mfalme?
Inatakiwa siku ya kuapishwa Ndulu tumpinge ili tusiendelee kuteseka.
Kweli kabisa, maana tukikubali awe mfalme tutanyanyasika sana. Haitakuwa tofauti na mfalme Lutenga.
Kweli tunataka tumpinge. Ngoja mimi nifike kwa kina Mayombo mara moja. Nyinyi mnaweza kuendelea na safari yenu.
Mila
Itukuzwe katika himaya ya
Ndulu.
Naam, Malonzo.
Nimeota ndoto mbaya sana ya kuhusu mimi na wewe. Kuna jambo zito na likubwa ambalo litakuja litukumbe sisi wawili.
Ah, Malonzo, hizo ni ndoto tu, lakini kusema ya kwamba eti tumeota ndoto mbaya, mimi kwa hilo sidhani. Halafu isitoshe katika hii himaya ya Makurumo, wewe usiogope na wala usiwe na ndoto zozote zile. Ndoto hizo ni ndoto za Linacha tu. Mimi na imani kabisa, futa hayo mawazo.
Ah, Ndulu.
Naam.
Liwezekanalo leo basi nisingoje kesho. Ndio maana nimekufuata. Kwa hiyo usije ukalichukulia masiara hili jambo. Ah, Ndulu.
Naam.
Mimi nilikuwa naomba uweze kulifanyia kazi hilo swala. Mimi ngoja nikuache.
Sawa Malonzo. Hizo ni ndoto tu.
Matendegu. Matendegu. Umepatwa na nini?
Hapana Suma, mimi niko sawa tu.
Hapana Matendegu. Umepatwa na nini? Matendegu. Mimi nimekaa na wewe mara nyingi sana, lakini sio kawaida yako upo hivi.
Ni kweli Suma, unachokisema kipo sawa. Mimi sipo sawa kabisa.
Kwa nini Matendegu? Niambie shida ni nini, labda naweza kukusaidia.
Nina shida hata nianzie wapi?
Kwa nini Matendegu unasema hivyo?
Suma, naomba nisamehe kwa kukuficha. Mimi nilikuwa nampenda sana Madale. Na tuliahidiana tutaenda wote mjini.
Wewe, Madale alitoka mjini?
Kinaniumiza sana kifo chake.
Sio wewe tu, hata mimi pia.
Matendegu, sio wewe tu, hata mimi nimeumia. Sikiliza Matendegu, tuendelee tu kuomba mizimu yetu, alafu kizingatia hapa ulipo sio sehemu nzuri. Twende Imarani Matendegu.
Naelewa, lakini namchukia sana Ndulu, namchukia.
Sio wewe tu, hata mimi pia namchukia Ndulu. Matendegu, tutoke hapa.
Mizimu wa babu zangu, ninaomba mnisaidie, naombeni mnisaidie. Mama yangu aliniambia nikipata shida naomba niwaite kupitia hii pete. Naombeni mnisaidie, naombeni mnisaidie, mnisaidie kwenye matatizo maana peke yangu mimi siwezi. Ninaomba, naomba mnisaidie, ninawaomba sana.
Sisi mababu zako tumeungana pamoja na bibi zako, tutakusaidia, lakini sharti ni moja tu. Kwenye ukoo wetu wewe pekee ndo tumekupa hazina. Hiyo pete ulionayo inahitaji damu. Jikate mkono wako wa kulia na damu dondoshea kwenye hiyo pete, kisha utakuwa umepata nguvu mpya. Mimi kama kiongozi wa ukoo, mizimu hii imenituma ufanye hivyo haraka sana ipasavyo, kwa sababu upo kwenye matatizo mazito sana, na imani tumeelewana.
Mizimu ya mababu, nimeelewa, nitafanya kama mnavyoniambia. Asanteni sana.
Wetu mkuu wa himaya ya Makuluma. Siku ambayo tulikuwa tumesubiri kwa muda mrefu ndio hii imetimia, ambapo tunaenda kumpata mfalme mpya wa himaya yetu ya Makulumo. Naomba utulivu, naomba maelewano ili tuweze kulikamilisha hili lililoko mbele yetu. Karibu sana mzee.
Asante.
Asante sana binti mfalme. Ndugu wana himaya ya Makulumo, mbele yenu hapa naenda kumwapisha mfalme mpya ambaye ni Ndulu. Pia naenda kuapisha ndoa ya kifalme kati ya Ndulu na binti mfalme. Sote tunawaona wana himaya ya Makulumo. Naomba Ndulu akaheshimiwe kama mfalme mpya wa himaya hii. Vile vile hata binti mfalme akaheshimiwe vile vile. Ndulu ni mfalme mzuri sana ambaye atatuongoza vizuri akiwa na binti mfalme. Sote tunajua tumetoka kwenye manyanyaso mazito ya mfalme Lutenga. Wana himaya ya Makulumo, wake kwa waume, nadhani tumeelewana.
Sawa mzee, tunaweza tukaendelea sasa. Hii ni kofia ya kifalme, hivyo ili mfalme wetu aweze kukamilika kuwa mfalme, naomba umvalishe.
Hapana!
Madale, kimekurudisha nini wewe? Ndulu, si ndivyo yeye alikufa kabisa akatupia bwawani. Mbona amerudi?
Ndio, nashangaa.
Naona unanichezea. Naona adhabu nilizokupa hazikustahili. Walinzi, akanyongwa huyu, nihakikishe nimeona mwili wake amekufa. Nadhani tunaelewana. Tekeleza haraka. Madale.
Malkia.
Madale. Madale. Ulikuwa wapi muda wote unakutafuta? Hivi unajua nimehangaika namna gani hivi nakutafuta mimi? Lakini nashukuru Mungu kwa kuwa nimekuona.
Usijali. Utajua kila kitu. Mimi nipo hapa. Kila kitu kimeisha.
Malkia, ina maana umenisaliti kwa sababu ya Madale? Haiwezekani. Haitowezekana. Malonzo. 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 Ah, Malonzo. Malonzo. Hebu nyanyuka. Malonzo. Uko sawa? Jamani. Malonzo. Vipi Malonzo?
Mabula pamoja na Mpanduji wakamate Malonzo na Ndulu wapeleke sehemu ya adhabu.
Malonzo.
Ndulu, acha ubishi, nenda.
Madale, naomba unisamehe sana. Sikujua kitu ambacho nilikuwa nafanya ni nini. Mwenyewe nilikuwa sielewi nafanya nini. Nilikutafuta muda mrefu bila mafanikio. Sikujua hapo ulipopelekwa. Nilihangaika sana. Ila nashukuru mizimu imaya ya Makulumo kwamba imeweza kuniokoa na ile ambayo ilikuwa inaenda kutokea. Kwa sababu nilikuwa nawatoa neema yangu sadaka bila mimi. Sikustahili kufanya hayo.
Achia bwana. Achia. Achia.
Mayombo,
Habe.
ni wewe?
Ndio, ndio.
Siamini kama ni wewe. Na hapa kuna shughuli gani?
Hapa tumekuja kwa ajili ya sherehe ya mfalme kuapishwa.
Anaapishwa mfalme?
Ndio.
Sawa. Mayombo, tuachane na hayo yote. Haijalishi ni mazingira gani. Mayombo mpenzi wangu, naomba unisamehe mpenzi wangu. Najua nimekukosea vitu vingi sana. Natambua kwenye haya maisha ni bora kusema ukweli wenye kuumiza kuliko mimi nasema ukweli wenye kukuumiza. Mimi bado nakupenda. Haijalishi nilipitia wakati gani. Na kingine Mayombo, usiishi kama kobe anayeshindana mbio na farasi. Kwa kujipa matumaini kwamba usikate tamaa, ipo siku utashinda. Mayombo, naomba unisamehe mpenzi wangu kwa yote niliyokukosea. Najua sio mimi, ni mizimu tu ya himaya ya Makulumo.
Sawa, nimekuelewa. Nimeshakusamehe.
Kweli? Umenisamehe? Lakini usijisahau tupo wapi.
Wana himaya ya Makulumo, nimebadilisha uamuzi. Narudia tena, nimebadilisha uamuzi. Himaya hii nami naletea michezo ya ajabu ajabu, ya ajabu kabisa.
Binti mfalme na mwenziwe naenda kuwaapisha sasa kwa viongozi wa himaya hii ya Makulumo, kwa sababu Madale unafaa kuwa mfalme wa hii himaya, kwa sababu umewakomboa wanahimaya wengi sana kwenye hii himaya, wameondokana na matatizo waliokuwa nayo. Sasa ni wakati sahihi wa kumvika Madale kofia ya kifalme, na imani wanahimaya tumeelewana.
Mila.
Tukuzwe katika imani.
Wana himaya ya Makulumo. Kwanza kabisa wana Makulumo, mimi ndiye mfalme halisi wa Makulumo. Naamuru wale wanawake wawili wafunguliwe na waletwe hapa, waliowekwa kwenye chumba cha adhabu. Naomba waje hapa haraka. Pia Ndulu na mwenzie inatakiwa wapewe adhabu ya kunyongwa, maana wamefanya makosa makubwa sana kuigeuka himaya hii ya Makulumo. Na watu hawa wafunguliwe na wawe huru kuanzia sasa. Na hizi tumeelewana.
Makulumo, Makulumo. Mila iko zile. Makulumo, Makulumo. Mila iko zile. Makulumo, Makulumo. Mila iko zile.
Wana himaya ya Makulumo, kuanzia leo hii himaya na watu wake wapo huru.
Mila mila. Mila ise. Mila mila. Mila ise. Mila mila. Mila ise. Makulumo, Makulumo. Mila iko jiwe. Mila mila. Mila ise. Mila mila. Mila ise. Makulumo, Makulumo. Mila iko jiwe. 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 Makulumo, Makulumo. Mila iko jiwe.
Naona tu unastareheka kila nikikwambia kuhusu dawa za mgonjwa. Huyo ni mama yako Katambi, usijisaulishe.
Chandi, kofi la mpenzi aliumi Chandi.
Nataka sasa wewe ngoja tukuonyeshe. Hivi wewe unatujua? Hivi wewe.
Wewe umefuata nini hapa?
Samani, nina shida na Dorcas.
Nakuuliza umefuata nini hapa?
Nina shida na Dorcas.
Yee.
Abe,
kuna nini huko?
Ukimwona mwanaume amefanikiwa, jua kuna mwanamke mwenye akili sana nyuma. Unajua nikiangalia kama mfano kama shemeji yetu tuliyomkuta pale. Na akili sana yule mdada, yule sema tu ndio hivyo rafiki yangu naye mambo mengi, tuachane naye. Mimi nilikuwa naomba basi kama utojali, twende basi nyumbani kwangu. Maana mimi sana vitu vile.